Bwana asifiwe. Hamjambo watu wa Mungu. Na wasalimu jioni ya leo. Karibu tena katika channel yangu hii ya lugha ya Kiswahili. Sasa wapendwa, nataka kusema ni asante kwa kwanza kuangalia video zangu na wale ambao mnazitazama na mnafuatilia. Moyo wangu namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Sasa kila ambacho ningetaka kwanza kabisa, watu wengi wanakaa hawaelewi hii pilipili ninayozungumzia ambayo inaitwa aligeta. Pilipili ya aligeta sio pilipili ya kawaida. Kwanza kabisa ni pilipili ambayo si rahisi kupatikana, na itakapopatikana iko bei ghali, iko bei ghali. Lakini ni pilipili tu ambayo inatengeneza chakula. Unaweza ukaitumia kwa jikoni, ukatengeneza supu, mchuzi, na ikawa ni mzuri sana, na ina faida nyingi sana za kiafya kwa wale watu wanahusika na mambo ya madaktari medically, kwa kizungu tunasema medically. Hii pilipili ina mambo mengi sana ya kiafya ambayo unaweza kufaidika pakubwa sana. Ila sasa maeneo za kiroho ndiyo ina mambo mengi zaidi ambayo hakuna mwanadamu duniani kamili anaweza kuelezea faida ya hii pilipili katika upande wa kiroho, akaelezea faida zote, kwa sababu hii ina faida zaidi ya milioni 1 na hakuna mtu duniani anaweza fundisha hizo faida zote. Sasa ni yule roho aliye ndani yako atakayekuwa akikufunulia moja kwa moja, manake anayejua sana hii mbegu ni mwenye hii mbegu. Hii mbegu mwenyewe ni Mungu. Unapoelewa kwamba maandiko yanasema akatamka ardhi itoe mimea na hiyo mimea iwe na mbegu ndani yake. Sasa mojawapo ya mimea ambayo imetoka ni hii. Sasa mwenye kuanzisha kwa neno lake ndiye anayeweza kupatia ufunuo wa hii mbegu inaweza kusaidia mpaka wapi. Sasa yale ambayo ninaweka hapa kwa wale wapendwa ambao mnaulizia hii mbegu ni nini, aligeta ni nini, ni pilipili tu ambayo yale ambayo ninayaweka hapa ni machache sana, lakini ukishajifundisha haya machache, yesa mengi Roho wa Mungu atakusaidia akikufunulia. Jambo la kwanza nilikuambia hii mbegu inapatikana sana sana Afrika Magharibi. Afrika Magharibi ndio mbegu hii inapatikana sana, ila kwamba kuna maeneo pia katika Afrika Mashariki inaweza patikana, lakini kwa unadimu, inaitwaje, yani rarely, yani si kwa rahisi kuipata, lakini ziko maeneo ambao Mungu akikujalia ukipata inaweza patikana. Lakini Afrika Magharibi zinauzwa kwa soko, ziko kwa mashamba, haswa sana nchi kama Nigeria, Ghana, Liberia, Cameroon, Togo, Ivory Coast, Sierra Leone. Hizi ni nchi ambazo hii mbegu inapatikana kwa urahisi, na hii mbegu inabeba mambo mengi tu sana. Ukiipata waweza kusaidika vipi? Hiyo ndio swali ambao unaweza kuwa unauliza. Ukiipata hii peke yake waweza kusaidika vipi? Unasaidika sana. Kitu ya kwanza ufanye ukiipata, nenda ukatafute mahali ukaizike kwa siku 21. Izike kwa siku 21. Unaweza izika siku 3, waweza izika siku 7, lakini mimi nakuagiza Na kupatia hekima. Izike kwa siku 21, maana ukiiweka kwa ardhi kwa siku 21 na iwe kwamba utamanage, yani utaweza kuitoa katika mchanga kama iko tu, manake si watu wengi wanajaribu na inakataa kupatikana, lakini wewe ukifanikiwa, basi mbegu itakuwa imeongeza uwezo wake mara saba, kutoka kwa ile mara ya kwanza ilikuwa itaongeza mara saba. Ile nguvu ilikuwa nayo itaziongeza hizo nguvu mara saba kwa kutumika katika viwango vya masuala ya kiroho. Nanielewa? Sasa wale ambao mnataka, ukishaifanya hivyo, jambo la pili utaifungua na nyuma. Utapeleka mikono nyuma ufungue, ama ufunge macho alafu ufungue. Yaani hiyo ni kupatia hiyo mbegu heshima, kwa sababu hii ni roho, ni mbegu ambayo ni roho, si mbegu ya kawaida. Waweza kuizika, ukirudi pale unapata haiko. Waweza kuizika, ukirudi pale wapata imefunguka, iko juu. Na vituko vyake vikifanyika vyote, ina maana kwamba wewe unatakana kujiangalia, ni kwamba labda haufai kuitumia. Sasa hii mbegu unaweza kuitumia tu. Baada ya kufanya hivyo, unaweza kuitumia kwa mambo mengi sana. Moja hapo ni kwamba, kwa mfano, unataka kuoa binti fulani na huyo binti anakataa, unaweza kutumia hii mbegu ukichiu, ukitafuna tu, alafu unamwendea, unamuita mara tatu majina yake, ukimwendea anakubali. Unaongea na kijana au mwanaume mwenye pesa na unataka huyo mwanaume akupatie hela, hii mbegu inaweza kufanya kazi. Unataka watu wakurudishie madeni yako, wale waliokopa madeni wakurudishie. Mkisikia nikitamka mambo ya command service, yani ibada ya kuamuriwa ama ya kuamua, huwa inatumika pamoja na hii mbegu pia. Watu wa madeni wakulipe, unafanya nayo. Mambo ya biashara kuendelea, unafanya nayo. Mambo ya ulinzi, ukichukua mbegu saba wewe kwa mfuko na usafiri uende mahali popote unaenda. Hata watu wakihijackiwa, kama saini miezi mibaya sana, watu wanashikwa, wewe utaachwa tu. Utaachwa tu. Ukifika mahali unaenda unatoa, unazitupa, maana zimemaliza kazi. Kama uko na mbegu nne kwa mkono mfuko wako, mtu akuwekea chakula sumu, haitakudhuru. Hiyo chakula itarudi, hiyo sumu immediately itarudi kwa chakula ya ule mwenye amekuwekea. Hata kama atakula, ataenda kunywa maji kule nyumbani, hiyo maji yenye atakunywa ndio itakuwa na hiyo sumu. Hii ni mbegu ambayo ina masuala mengi sana. Yaani kama watu wanaweza kubali mkapatikana mahali, wapendwa watu wangu hawa ambao mnafuata hii channel, mketi mahali alafu mniambie, mtu wa Mungu, tuko tayari sisi sehemu hii tuko namba hii, tunataka uje utuelimishe na utufundishe hii mambo. Mimi nitalipa gharama, nitakuja hapo na nitawafundisha faida yenye mnaweza kupata, ili msisumbuke sana na mambo mengi ya kupoteza mamilioni ya pesa mkitafuta matibabu, mamilioni ya pesa mkipeleka kwa wahubiri wakiwatapel, mkiambiwa mtafaulu, milango itafunguka na hakuna kitu. Hii peke yake. Kuna wakati nimetaka kwenda Nigeria nikiwa hapa Mombasa mwaka wa 2020, na corona ilikuwa imepamba sana. Wakawa sasa wamefunga kaunti zote, hakuna mtu kutoka hapa kwenda pale, na ndege yangu ilikuwa natakana kuchukulia Jomo Kenyatta Airport na niko Mombasa. Sasa nikaenda ili commissioner anipatie uhuru, aniandikie muhuri, anipigie ya kuniruhusu niingie kaunti ya Nairobi ndio nichukue ndege yangu pale, kwa sababu kumbuka ndege za ndani pia zilikuwa zimefungwa. Sasa nikienda pale wakakataa, wakaniambia haiwezekani. Niliwauliza tu washroom zenu ziko wapi, wakanionyesha. Nikaenda, nilikuwa nao kwa mfuko, nikachukua mbegu saba nikakula. Kauliza msichana pale, huyo commissioner anaitwa nani? Wakaniambia jina. Nikataja commissioner fulani fulani fulani, utasaini na uniandikie sasa hivi. Ilikuwa Ijumaa. Nikimaliza natoka, nikaita huyo, akaniambia njoo, ako wapi? Nikasema hapa. Nikiingia akachukua. Mwenyewe hata akaanza kusema hawa Nigeria wana vichwa ngumu sana. Na anasaini. Hawa Nigeria wana vichwa ngumu. Hawa ukiwakataza vitu hawaelewi. Na Anasaini. Hii mbegu unaweza kuamurisha chochote. Kama kuna nyumba, kuna gari, kuna shamba ambao unataka kuuza na imekataa, chukua mbegu hizi, unaweza fanya nao ukaamurisha watu wakaja kununua hiyo nyumba ama hiyo shamba ama hii mbegu, lakini ina huduma zake za kufanya hivyo. Sasa ndio wale mlikuwa mnauliza aligeta ni nini? Ni hii mbegu hii, ni pilipili. Kwa kizungu inaitwa alligator pepper, alligator pepper. Kiswahili mi naita pilipili ya algeta. Wapendwa, mmeelewa? Haya. Sasa nimewasaidia. Kama kuna maswali mnifuate. Kuna pilipili hii, kuna tawi la fertility leaf, linaitwa fertility leaf kwa kizungu, yani tawi la kusaidia mama kuzaa, na liko na mambo mengi sana pia, yani yanaweza kusaidika kiroho. Kwa Kiibo tunaita ogrisi leaf. Wale wa Yoruba wanaita ata, wanaita ewe akoko. Hii mbegu katika Yoruba tunaita ata, na katika Ibo inaitwa osioji, osioji. Sasa hii nimekufundisha ninyi watu ambao mlikuwa mnauliza nini, lakini mafundisho yake mengi yanataka vitu kama semina ndio muweze kuelewa. Na wapendwa, nataka kuambia hivi ukweli kabisa, mimi si mganga wala nini, lakini ni mtu wa Mungu tu, ni mhubiri wa neno la Mungu na nafahamu nyingi sana. Nataka niwaambie hivi, unaona katika shamba lenye Mungu aliweka Adamu, kila kitu kilikuwa pale, kile kinaweza fanya maisha yake yawe bora, kila kitu kilikuwa pale, including mti wa uzima, tunda la uzima la kuishi milele. Unafahamu ni tunda tu Eve walikula na maarifa ikafunguka kwa macho yao, wakafunguliwa macho, wakawa na maarifa mengi sana. Hata Mungu anakiri katika maandiko haya, anasema sasa huyu mtu amekuwa kama sisi kwa kujua mema na mabaya. Hayo maarifa yalikuwa yamefungika, ni tunda ndio walikula. Ziko mbegu zingine za ajabu sana. Hata kuna mimea wapendwa, ninaona watu wanakuja kwangu, mtu azai, ukifanya spiritual screening unapata ni mzima tu, lakini alilaniwa kwa sababu ya kukojolea mmea fulani. Kama hii miracle leaf, unaona hii tawi, ngoja nikuonyeshe hili tawi. Waona hili tawi hili tawi, unaona hili tawi hili tawi, mmea huu, kama ni mwanamke ukikojolea utakosa kuzaa, huwezi kuzaa. Na kama ni mwanaume ukikojolea, hata wewe unakosa kuzaa, na hata uume wako unakosa nguvu. Wanaume wengi ambao wanakojoa kojoa vichakani, kando kando ya njia, akiona tu kojoa anaenda kojoa, angaliangi wanakojoa wapi. Ni vizuri kuangalia. Kuna mimea ambao ukikojorea uume wako unakataa, na hata watu wakikuombea waombe waomba havifanyiki mpaka ugundue mtu aliye na maarifa kama mimi na wale watu ambao Mungu amejalia ufahamu huu, ndiye akikuangalia anajua ile imesababishwa na mumea, atakupatia nini ndio hiyo itoke. Si katika jina la Yesu toka, haiwezi toka, hiyo si pepo. Unajua tunakuwa na upumbavu mwingi katika masuala ya Mungu kwamba bora Yesu kila kitu kimenini. Huyo Yesu mwenyewe anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, watu wangu wameshikwa mateka kwa kukosa maarifa. Hakuwa anasema watu wa shetani. Sasa Mungu akujalie. Naomba watu hapo Tanzania mnaponisikia, wale ambao mnafuatilia hizi video zangu na mnapendezwa, ninyi kwanza taifa la Tanzania hapo ndio wengi. Nataka muandike mtu mjitolee, alafu mtengeneze WhatsApp group ya Global Solution ili niweze kuwasaidia. Nitakuwa nawaletea mafundisho huko, nakuja huko, natembea huko, nafanya seminars, mnaelewa, mnauliza maswali mengi na mnapata product kwa urahisi. Hizi product mtazipata kwa urahisi badala ya nini? Badala ya kutumana Mbali, kulipia nauli, mtakuwa mnapata wakati nakuja karibu na semina hiyo, mnazipata hapo karibu. Sasa karibu sana, nashukuru sana, Mungu awabariki. Hebu tukutane tena katika hiyo video ingine inakuja. Asante.